Kuna video ikimwonyesha Zari akiwa anaenjoy ngoma mpya ya Diamond Platnumz, na tunaona kuna video ikimwonyesha akiwa katika ninga yake, akiwa anaenjoy life akiwa na rafiki zake. Ndani ya gari hilo walikuwepo watu wengine, lakini yeye alijichukua tu mwenyewe akiwa anaenjoy ngoma ya Diamond, na aliandika kwamba Diamond Platnumz kaua kinoma noma. Yani amesifia ngoma mpya ya Diamond, ngoma ya Wai ambaye imeweza kutoka hii pamoja na The Ben kutokea pale Rwanda. Wameweza kufanya collab moja kabambe sana, imeweza kumpa vibe Mama Dangote na Mama Tiffah, na tunaona Zari ameonekana kushare nasi hiyo video. Mimi nimeweza kuchukua hiyo video, lakini kwa bahati mbaya sauti siwezi kuiweka, lakini tunaona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady anavyo enjoy life akiwa katika gari yake, lakini pia akiwa ana play ngoma ya Simba. Sasa ngoja nikuelekeze kitu kimoja, ni kwamba Zari kama unavyoona kwenye hii video akiwa anajisnap, akiwa anacheza cheza kidogo na vitu kama hivyo. Hii inaashiria kabisa kwamba anapenda sana kazi za Diamond, manake ameweza kuisifia ngoma mpya ya Diamond, na kiukweli sio kuisifia tu, ni ngoma nzuri ambayo hata wewe pia ukipata nafasi ya kuweza kuisikiliza kwa mara nyingine, au hata kama umeisikia lakini ukipata wasaa tena kuisikiliza tena ngoma hii, utagundua kabisa kwamba Mama Tiffah naye pia amezama kweli kweli katika ngoma hii mpya ya Diamond. Na sio leo Zari ameanza kusapoti kazi za Diamond. Sio leo Zari ameanza kusapoti kazi za Diamond. Ameanza kusapoti kazi za Diamond kipindi muda mrefu sana. Na tunakumbuka Zari alianza mahusiano na Diamond kipindi kile Harmonize, hata kabla hajatoka kuwa msanii mkubwa. Na huyu anaifahamu WCB kindakindaki, asikwambie mtu, amefanya kazi nyingi sana, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anamshauri Diamond kuwa katika maisha fulani ambayo kiukweli sio loko, na amesaidia kwa kiasi kikubwa sana kubadilisha maisha ya Diamond. Kwa nini nasema hivi? Ni kwamba wakati kipindi kile Diamond amepanga, Diamond hana nyumba, Zari ndiye aliyemshauri Diamond ajenge Madale, na ni kitu ambacho Zari anasifika kama ni mtu aliyeleta mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo tunaona hata Mama Dangote anamkubali sana Zari kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye anasapoti kazi za Diamond, tofauti na wengine Hamisa wala Tanasha. Tunaona wenyewe hawasapoti kazi ya Diamond, na hii inaweza kusema kwamba penzi lao Diamond pamoja na Zari linazidi kunoga siku baada ya siku, na tunaona kabisa kwamba ule uvumi maskini ya Mungu ulikuwa unamhusisha Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond ni kama umetupwa kule, na tunaona sasa hivi watu wana focus zaidi na Zari. Sasa mimi nimeamua kuchukua hii video, na ukiangalia vizuri unaona kabisa kwamba Zari yuko so comfortable, na tunaona ameonekana kuweka wazi kabisa kwamba anampenda zaidi Diamond, au sio? Na tunaona yeye mwenyewe, au sio, Zari the Boss Lady, tunaona haufichi kabisa, hafichi mapenzi yake kwa Zari kwa sababu ni mtu ambaye anamuheshimu kama baba wa watoto wake, ni mtu ambaye anamuheshimu kama mumewe. Tunakumbuka hata alivyokuja Tanzania miaka hiyo, aliweza kusema kwamba mumewe Diamond, alimtaja Diamond kama mara mbili kama ni mumewe. Kwa hiyo tunaona wale watu ambao wanasema kwamba Zari pamoja na Diamond bado hawapo katika mahusiano, jibu ni hapana. Hata tunaona hata Mama Dangote yeye mwenyewe tunaona anapenda sana familia hii kutokea pale South Africa, na pia tunaona Zari na Mama Dangote wameshibana ile mbaya, yani wameshibana ile mbaya, wanafahamiana muda mrefu, anamfahamu Zari kitambo, lakini pia wanapendana kutoka moyoni, na tunaona kabisa kwamba Zari naye pia anaonekana kuwapenda, na pia kusapoti kazi ya Diamond pia inamsaidia Diamond naye pia kuweza kupata viewers siku baada ya siku. Yani tunaona ngoma hii Itapata viewers wengi sana kwa sababu tunaona promo ambalo anapiga Zari sio mchezo kabisa, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba anapata pure love kutoka kwa Zari kwa sababu ni mtu ambaye ana followers wengi. Yaani Zari sio mtoto mdogo kabisa, kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye ana followers wengi sana. Sasa hebu angalia, mtu ana followers milioni 10,100,000 ndani ya ukurasa wake wa Instagram. Unaona kabisa kwamba ni sio mtu wa mchezo mchezo kabisa, au sio? Sio mtu wa mchezo mchezo kabisa, na pia watu wanamfuatilia kweli kweli, wanamfuatilia sana Zari the Boss Lady. Lakini ukiachilia na followers milioni 10, Diamond mwenyewe na followers wangapi? Diamond Afrika Mashariki nadhani ndiye anayeongoza, ana followers milioni 13.9, au sio? Na tunaona anaelekea followers milioni 14. Kwa hiyo tunaona anayeongoza Afrika kwa wasanii ni Davido. Wizkid ana milioni 13.7, lakini pia tunaona yeye mwenyewe mkubwa Davido najaribu kuweka mambo sawa. Davido akiwa na followers milioni 22.6, lakini pia naye pia akiwa anaongoza katika mtandao wa Twitter kuwa na followers wengi. Kwa hiyo promo anayoitoa Zari sio ya kitoto, na hii inaashiria kabisa kwamba ametuma ujumbe kwa Diamond kwamba anamkubali sana, anampenda mno Diamond Platnumz na wala hawezi kumwacha. Tunakumbuka enzi alivyokuwa na King Bae, kitu ambacho kiliweza kushangazwa wengi ni kuona kwamba Diamond ni kwamba alikuwa anashangaa kuona jinsi ambavyo Zari yuko na King Bae, mwanamume mwingine ambaye kiukweli baada ya Diamond tu kuonekana kabisa yupo karibu na Zari, mwanamume wetu kwa akaweza kuyeyuka. Kumbe ilikuwa ni plan, ilikuwa imepangwa kabisa, au sio? Ilikuwa imepangwa kabisa ili Diamond aweze kukereka tena. Sasa tunaona sasa hivi kwamba Mama Dangote na Zari mambo ni bam bam. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Zari yeye mwenyewe amekolea katika penzi la Diamond, na pia hii inaashiria kabisa kwamba yeye anampenda zaidi Diamond. Ukiachilia mbali na Zari, Zuchu naye pia anasapoti kazi ya Simba, anaimba, anacheza, lakini pia tunaona Diamond naye pia aisha kuweka clip ya video ikimuonyesha Zuchu akiwa anaimba ngoma yake hiyo, tena kipande kile cha Diamond. Kwa hiyo tunaona kabisa Zuchu naye pia anasupport. Sasa je, ni nani ambaye ana true love kati ya Zuchu pamoja na Zari? Kwa sababu tunaona wawili hawa kila mtu akiwa anapewa nafasi kwamba pengine anaweza akawini moyo wa Simba. Je, unahisi nani anaweza kuwini moyo wa Simba? Drop comment yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.